Barabara kabisa. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tunaingia kwenye mahojiano kuweza kufahamu mambo ambayo yanajiri humu nchini kitaifa. Leo hii ikiwa ni siku ya kwanza ya muhula wa tatu, lakini hali si hali katika baadhi ya shule, maanake baadhi ya walimu wameamua kwamba hawatafika shuleni kwa sababu ya matakwa yao takriban 9 wanataka yashughulikiwe na mwajiri wao, Tume ya Huduma za Walimu TSC. Lakini wanapolalamika wanalalamikia kipi hasa? Maanake wazazi wanahisi kwamba huu ni muhula wa mitihani. Wazazi, walimu wanapokataa kwenda shule, watoto ndio watakaoathirika. Lakini je, walimu nao wanasema nini? Kilio chao ni kipi? Ninaye studioni katibu mkuu wa chama cha KUPPET katika kaunti ya Nairobi, Bwana Moses Awiti, ambaye atakuwa akitufafanulia kwa nini wameandaa mgomo. Wapo mengi ambao wamekuwa wakilalamikia, lakini tunataka kuyafahamu kwa kina kule ndani na suluhu itakuwa ipi. Mkataba unaenda kutekelezwa awamu ya pili kuanzia mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Unadhani ule ambao umekuwa ukitekelezwa awali, CBA ile ambayo imekuwa ikitekelezwa, imetekelezwa kikamilifu vile ambavyo mlikuwa mnataka?
Asante sana Bwana Suleiman na Wakenya wote kwa kunialika katika huu mjadala.
Ndio.
KUPPET imeitisha mgomo na tuko kwa mgomo, mgomo ushaanza tayari. Awamu ya CBA haijatekelezwa vile ilivyokubaliwa na ambayo inatekelezwa kwa muda huu kwa sasa ni 2021 2025.
2021 2025.
Kuna sehemu ambayo ilikuwa imebaki, kwa kizungu tunaweza tukasema ni phase 2 ambayo haijatekelezwa, na hata wakati Teacher Service Commission ilikutana na KUPPET na vyama vingine wiki iliyopita, muda wa Jumatano, hakuna makubaliano mahali popote ambapo walisema kwamba sasa wamekubali kwamba wanaenda kutekeleza. Ilikuwa tu ni maneno ya mdomo,
Kwa nini maneno ya mdomo?
kwa sababu walisema hata kuwa kufikia Ijumaa wiki iliyopita hiyo pesa ilikuwa iwe katika mishahara ya walimu pamoja na arrears ya mwezi wa 7, lakini hiyo pesa haipo. Kwa hivyo wakati wa union ilizungumza na Teacher Service Commission hiyo siku ya Jumatano wiki iliyopita, hakuna mali walikubaliana, waliandikishiana wakaweka sahihi kwamba wanaenda kutekeleza hiyo awamu ya pili. Na la pili, hata vile Teacher Service Commission ilisema kuwa wataitekeleza na wakasema kuwa hiyo pesa itakuwa katika mishahara ya walimu mwezi wa 8 pamoja na arrears, haipo. Kwa hivyo ni maneno ya mdomo peke yake.
Na hamujakuwa mkilalamikia mishahara peke yake, mmekuwa mkilalamikia masuala mengi pia. Nimemsikiza awali katibu mwenzako katika kaunti ya Nakuru akilalamikia huduma za afya. Bima ya afya ambayo inatolewa sasa hivi mnailalamikia kwa nini? Na shida yenu na Minet ni gani hasa? Minet haijakuwa ikitekeleza wajibu wake wa kuwapa bima ya afya toshelevu.
Kwanza wacha nikueleze hivi. Bima ya walimu wote Kenya huwa inachukua karibu bilioni 21. Wakati huu imetengewa na TSC imepewa bilioni 11. Sasa iwapo bilioni 21, 22 huwa inafanya walimu wakienda kutafuta huduma katika hospitali pamoja na familia zao, huwa ni malalamishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba. Je, ikipunguzwa iwe nusu, shida itakuwa ni kiasi gani? Na uzito wa shida hizi ni mwalimu anabeba pamoja na jamii yake. Kwa hivyo tumesema hilo ni jambo ambalo tunalalamikia. Serikali iongeze pesa, walimu wapate huduma inayofaa, kwa sababu wamepunguza hiyo cover huduma Kutoka bilioni 21 22 hapo mpaka bilioni 11. Wameiweka nusu.
Wamepunguza karibia bilioni 10, ndio.
Wamepunguza.
Lakini kabla hata ya kupunguzwa, hali imekuwaje?
Naam.
Kwa sababu kabla hujalalamike lazima kuna mahali kiatu kimekufinya, ndio ukifikia hapa sasa hivi unasema kwamba hatuwezi endelea hivi kwa sababu hali haijakuwa mzuri, ama hali imekuwa shwari, lakini mnavyofanya mnatuharibia hali.
Naam. Hali haijakuwa nzuri hapo awali, hata kabla hawajapunguza hizo pesa. Na shida ndio hizi. Mara nyingi zile hospitali ambazo zinaidhinishwa kwamba zitibu walimu, kwa sababu pesa zile ambazo wanalipwa kwa hiyo insurance huchelewa miezi 3, miezi 6, pengine miezi 9, huwa inafika wakati ambapo wanasitisha huduma zao, na wakisitisha huduma zao walimu wako taabani. Mara nyingine pia unakuta kabla matibabu yoyote hayajafanyika, mwalimu inatakikana awe amefanyiwa approval. Hiyo approval inachukua muda mrefu kwa sababu ya hizi pesa ambazo huwa zilipwi, kwa sababu unapata pale insurance inasema hivi, hospitali inasema hivi. Kuna mkataba walikuwako nao, wanaambiwa kwamba kwa sababu hujalipa hivi, tutataka daktari ambayo tutamchukua kutoka kwa hospitali ingine, kama ni daktari ambayo anakuja kufanya huduma kwa referral, bei yake iko tofauti na zile ambazo walikuwa wamekubaliana hapo awali. Kwa hivyo inafanya hiyo approval inachelewa. Hiyo ni shida. Nyingine, saa zingine mwalimu yuko pale hospitalini hajapata huduma ya kutosha, anaambiwa sasa tunakutoa kwa hospitali uende ukaugue nyumbani, uendelee kupona ukiwa nyumbani. Hiyo ni shida. Wakati mwingine walimu wanaenda hospitalini wanaambiwa kwamba umekuja uko na ugonjwa wa sukari na uko na ugonjwa ya pressure. Wakati huu tutahudumia ugonjwa wa sukari kwa sababu hatuwezi tukahudumia ugonjwa mbili kwa mara moja. Haya, mtu ambaye yuko na magonjwa mawili, sijui kama ugonjwa huhesabika, lakini anaambiwa sasa leo tutakutibu hii, siku ingine tunakutibu ingine. Kwa hivyo unakuta walimu wako na matatizo mengi, saa zingine wakiwa na shida hawajui la kufanya, na ni kwa sababu ya huduma ambayo haifiki kiwango standard ambayo mwalimu anaweza akasema kwamba ni kweli ninahudumiwa vizuri,
Kwa hivyo nyewe mnalilia huduma bora na ile ambayo ni ya viwango ambavyo vimekubalika.
viwango ambavyo vimekubalika.
Naam.
Na usisahau kwamba tumesema kwamba tumepeana taarifa, tukaambia walimu tunajua kwamba sasa pesa ambayo iliyotengwa ni bilioni 11. Sasa kama bilioni 11 ndio imetengwa wakati huu na bilioni 21 ilikuwa inatupatia huduma mbaya, je, itakuwaje?
Lakini serikali imekuwa ikililia hela kwamba haina pesa za kutosha kutekeleza baadhi ya mambo. Hata swala JSS tumemsikia Waziri John Mbadi mwenyewe akijikanganya. Kwingine anasema kwamba pesa zipo, kwingine anasema kwamba pesa hakuna. Unadhani kauli inayotolewa na waziri wa fedha kwamba kuhusu swala la JSS wana nia njema ya kutekeleza kuwaajiri wale walimu ambao 36,000?
Ni 46,000. Na hilo ni jambo ambalo liko katika listi yetu na tunalipigania sana. Kwanza nilitoa ratiba ya mgomo, vitu ambavyo tutafanya wiki hii sisi kama walimu wa Nairobi na ofisi ya KUPPET Nairobi. Na hiyo ratiba ambayo nilitoa nilipopeleka katika social media ilifanya chairman, mwenyekiti wa budget committee katika parliament, akatoa sauti na akasema pesa ziko za JSS na ni za walimu 46,000 ambao watapewa kandarasi ya kudumu. Na punde si punde hata CS wa finance akasema kwamba pesa huwa zipo, ni Teacher Service Commission ndio haijaomba hiyo pesa.
Kwa hivyo tunaweza tukajivunia sisi kama walimu wa Nairobi na viongozi wa KUPPET ya KUPPET Nairobi branch kwamba tulitoa ujumbe ambayo ilitisha CS na ilitisha chairman wa budget committee, wakaanza kusema ukweli na wakaanza kusikizana, kwa sababu walikuwa wanasema vitu ambavyo havieleweki. Pesa ziko Kenya, ni jinsi ya kutumia hizo pesa ndio shida.
Nyinyi mngependa litekelezwe kufikia wakati gani hili la walimu wa JSS, walimu wa sekondari msingi, wao wameajiriwa na kupewa kandarasi ya kudumu na pensheni?
Rais alisema kwamba katika hii budget ambayo ilikuwa imekataliwa, walikuwa wanaenda kupewa kandarasi ya kudumu, na kukawa na supplementary budget ambayo ilifanywa, wakatenga pesa ambayo inatosha walimu 26,000.
Ndio, imekataliwa.
Lakini hapo katika mazungumzo ambayo yaliyopo walikuja wakasema wenyewe, sijui kama walikuwa wanajikanganya, kwamba kuna pesa ya kutosha ya kuidhinisha hawa walimu na kuwafanya wawe na mkataba na kandarasi ya kudumu. Kwa hivyo pesa ziko. Hawa viongozi wetu wa Kenya wanajua mali pesa iko. Pesa ziko.
Na tukiangalia swala la hela pia linakuja na swala la walimu kupandishwa ngazi, walimu pia kusonga mbele katika tajriba yao. Hilo limekuwa likitekelezwa vipi? Maanake pia kuna malalamishi wengine wamekaa katika ngazi moja kwa miaka 10, 15, 20 na wakija kupandishwa ni wakati labda wamebaki na miaka 3 kwenda kustaafu.
Ni aibu sana kwamba walimu wanaweza kufanya kazi hadi miaka 20 kabla hajapandishwa cheo. Kwa hivyo yule mwanafunzi ambaye alifundisha akaenda akapata shahada ya walimu, amekuja ameajiriwa, anafanya kazi, wanatoshana cheo. Na pengine huyu mwingine akiwa na bahati, wakienda interview siku ile wataenda interview atamshinda na hawe sasa ndio mkubwa wake katika shule.
Atamshinda.
Sasa shida ni hii.
Kabla tuende mbali, Bwana Moses, kuna ngazi ngapi za ualimu? Maanake kwenye jeshi tunajua kuna unapoingia unaingia na viwango fulani. Hivi katika ualimu kuna viwango vingapi? Ndio ili tumfahamishe Mkenya ajue.
Hizi ngazi ni nyingi. Najaribu kuziandika hapa. Zilikuwako chache zamani, lakini hapa tulipokuwa tunapata hizi CBAs kwa ujanja wa mwajiri zikawekwa nyingi ili mwalimu kufika wakati kiwango ambacho atakuwa ni mtu ambaye mfanyikazi ambaye ni kiongozi katika shule, basi amekaa amefanya kazi karibu miaka 25 30, ambacho ni kitu ambacho pia tunakataa. Kwa hivyo hivi viwango, kama ni mwalimu ambaye anaanza kazi na ana shahada degree, ana viwango 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na kama kutoka C2 ambapo inatakana umalize tu miaka 3 alafu uende C3. Hii C3 mwalimu anaweza akakaa. Zamani ilikuwa inaitwa job group L. Kuna walimu wameshakaa hapo wakati ilikuwa inaitwa job group L. Wameshakaa hapo miaka 20. Kwa hivyo mwalimu ambaye ameshakaa hapo miaka 20 ashafanya kazi miaka 23. So mwalimu kama huyu bado yuko na C4, yuko na C5, D1, D3, na hapa D1 ndio anaweza kuwa deputy ama D2, alafu awe principal D3. Kama kutoka C3 kwenda C4 mwalimu anakaa miaka 20, 15 ama miaka 10, huyo bado atakuwa na moyo wa kufundisha kweli?
Hana moyo tena.
Hana moyo. Ndio maana pia tunasema tunataka walimu 130,000 ambao wamesha baki pale katika hizo job group zao kwa miaka nyingi wawe promoted. Na sio tu mwalimu anafaidi hapa. Mwalimu akiwa promoted anapata motisha ya kufanya kazi.
Ndio.
Inampatia hadhi pia katika maisha. Na Inamfanya mwalimu anafanya kazi nzuri kuhudumia watoto wa shule. Kwa hivyo hata mzazi anafaidi na mwanafunzi pia anafaidi. Kwa hivyo hatupiganii mwalimu peke yake. Kuna vile mzazi atafaidi, kuna vile mwanafunzi pia atafaidi.
Naam. Kuna mtu kwa anazungumza naye akasema malalamishi yenu yanafaa kujumuisha CBC katika haya malalamishi, maanake pia ni mtaala ambao unaonekana ni kanganyi, haujaeleweka vyema. Katika malalamishi yenu haya 9, CBC mungeiweka hapo ndani, maanake pia inaonekana imechanganya sekta nzima, imeikoroga sekta nzima ya elimu. Unakubaliana na hilo?
Imejumuisha CBC hapa, ndio maana tunasema hawa walimu ambao ni interns wapate kandarasi ya kudumu, kwa sababu ukienda kwa shule ambapo kuna walimu wawili peke yake ambao ni walimu wa junior secondary ambao wako na kandarasi ya kudumu, na wale wengine waliobaki wako na kandarasi tu hii ya
CBO ile ya shule BOM,
sio BOM. Hawa interns walimu ambao wanapokea shilingi 40,000, 20,000 na ikitozwa ushuru abaki na shilingi 17,000. Hata nyumba ya shilingi 17,000, na wengine wako na watoto tayari, wengine wako na jamii zao, hawezi akaishi maisha ya heshima. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba wapewe kandarasi ya kudumu ili wawe ni walimu ambao wanaweza wakahudumia watoto wetu katika CBC. Na niruhusu pia niongeze hii. Serikali isipochukua hiyo hatua, tutapoteza watoto zaidi milioni 3 ambao watakuwa wameenda kwa hiyo system ya junior secondary bila walimu wa kufundisha vitu vya maana.
Ndio.
Mzazi atakuwa amepoteza, mtoto atakuwa amepoteza, na Kenya nzima itakuwa imepoteza. Karibu watu milioni 3 watatoka shule na elimu ambayo haina maana, Viwango duni kabisa.
Viwango duni vya elimu. Umewaonya katika awali, tulikuwa na taarifa yako, umewaonya walimu wakuu. Kwa nini unawaonya walimu wakuu? Si wao pia ni walimu?
Kwanza ni swali nzuri sana. Tumepata habari kwamba kuna wachache, wachache sana, sio wote, ambao wametuma ujumbe kwamba walimu warudi shule wakafundishe. Na ujumbe mwingine ambao nilikuwa nimepata sio mzuri, ingawaji nimepewa na mmoja wa wale afisa tuko nao kwa ofisi, kwamba wasipoenda shuleni watachukuliwa hatua.
Ndio.
Na niko hapa kueleza Kenya nzima kwamba hii strike imeidhinishwa kisheria. Hatujatoka tu katika ofisi ama tukaita wenzetu wengine kutoka kazini waingie katika mgomo. Kwa hivyo ilikuwa ni kuwajulisha, sio kuwatisha. La pili pia ni kuwapongeza walimu wakuu katika kwa zile kazi ambazo wanafanya. Tunajua kwamba wanafunzi walikuwa wameshapewa ratiba ya kurudi shuleni.
Ndio.
Na mwalimu mkuu hawezi akaandika barua akawaambia wanafunzi sasa msije. Kwa hivyo huu ni mzigo mzito ambao tunaenda serikali ambayo imetuita kwa mgomo imetwika katika bega zao. Na tutawapatia motisha kwamba hawa watoto wakifika wawe wamewekwa safe, wawe wako safe mahali wako, lakini kazi ya kufundisha itaanza wakati serikali itakuwa imetusikiza.
Kwa dakika moja peke yake, hamuoni mgomo wenu unaenda kuathiri mitihani ya KCSE ambayo inaenda kufanyika katika miezi miwili ijayo, hususan ukiangalia hili ni lile darasa ambalo pia liliathirika na COVID-19?
Naam. Tumepatia serikali muda kwa muda mrefu kwamba wasuluhishe matatizo ambayo walimu wanapitia, na suluhisho ya haya mambo yote yanaweza kafanywa kwa chini ya dakika 5. Useme pesa ya CBA phase 2 ni bilioni 13.5. Hata ninajua hii pesa toa katika hii barabara, Hakuna haja ya hii barabara saizi, walimu warudi kazini. Hii pesa ya promotion, mwaka jana walitumia bilioni 1, bilioni 2 hapo kupromote walimu 36,000. Tuseme hizi hawa 30,000, 130,000, tufanye hiyo mara nne, hiyo pesa tutoe hapa tufanye namna hii. Hawa hii medical cover huwa wanapata kwa bilioni 21, tulikuwa tumefanya makosa, tumewawekea bilioni 11, rekebisha hiyo. Hawa walimu wa junior, I mean wa interns, tumekuwa tukiwakanganya, lakini tunajua mali pesa iko na tushajulikana kwamba pesa ziko, weka hiyo pesa, kitu ambacho kitafanyika kwa chini ya dakika 5.
Waajiriwa. Asante.
Hata hakuna haja ya kuita mkutano ya mawaziri wengi.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Huyu ni Bwana Moses Owiti Mora ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KUPPET hususan tawi la Nairobi. Nimshukuru sana kwa kutenga saa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya walimu, manake ndio yanayojiri kwa sasa hivi. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri. Ni kwage kwa heri, ungana naye mwenzangu Dennis Seto upande wa pili wa studio kwa taarifa za mwendo wa saa 7. Mimi naitwa Suleiman Yeri.